Katika hafla ya siku ya Malkia wa benki ya CRDB inayoenda sambamba na siku ya wanawake duniani huko Raha Leo, Mheshimiwa Castico amewataka wanawake kutunza fedha katika benki badala ya visanduku bubu na kwenye mchago.
Sana mfungue hii tumeambiwa leo, ili tuweze kuchangia vizuri, tujue malengo yetu yanakuwaje na tujipime baadaye tutakuwa na akiba gani. Lakini pia tuendelee kufungua akaunti nyingine za watoto, za kwenu wenyewe, kama hizo za pension. Hapa nilikuwa nakwambia sasa tunataka kulipa mshahara mpaka niwe na nini 200 milioni 200 ndio nianze kulipa mshahara kila mwezi. Ukitaka kuwa na malengo, kwanza kuweka pesa zako leo ukaweka faida, unaweza ukafika kabla ya mwaka huo.
Aidha, amewahimiza kusomesha watoto wao kwani kuwekeza katika elimu ni jambo la msingi sambamba na kuwaekea akiba. Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma amewatoa wasiwasi wananchi juu ya benki ya CRDB na kusema kuwa inafaa kuitumia kuhifadhi fedha zao na haina usumbufu kwa wateja wake.
Wametuwekea ili kutupa maisha yaliyo bora zaidi. Hapa ndio umeona kwamba ndio pa kuweka mtaji wako mkubwa kwa vijana.
Mkurugenzi wa benki CRDB tawi la Zanzibar amewataka wajasiriamali kufanya tathmini kabla kuanzisha miradi yao ili kuona kama itawapatia faida.
Benki inaamini kabisa kwamba ukimwezesha mwanamke, mtu yeyote ana lazima awezeshwe. Ukimwezesha mwanamke hasa kifedha, maana yake umeiwezesha jamii. Sasa sisi kama CRDB, siku ya kuadhimisha siku ya mwanamke duniani, kuwezesha kina mama, unawezesha jamii. Kwa nini unawezesha jamii? Kwa sababu watoto mama ndio anawaangalia kuliko baba.
Nikiripoti Fatuma Mzee wa ZBC.